Wanalazimisha kwamba Yanga awe bingwa.
Mwanangu
Kwa sababu nikitaja mimi
nimemzaa Arusha.
alafu na kuna wachezaji wawili pale Manchester United wanakuja kucheza Simba.
Ninavyokuambia hivyo, kwanza naomba uniangalie mgongoni.
Kwa sababu wewe huwezi penalti tatu mechi na Azam unaacha.
Inakuwaje?
Ah, fresh.
Salama?
Ah, fresh kabisa.
Uhakika upo?
Ah, uhakika.
Mbona kama leo hujaamini amini hivi?
Ah, wewe. Haya, tumejipanga. Naitwa mzee wa mabomu au mwanasheria wakili wa Wilson Huruma, ndo mimi. Ah, sasa kule si kwa kwao. Kule kwao. Na hapa anapokuja kwetu, kila mtu kwao. Yule kwao kule alinani akaja nani ndo akaambulia, alituambulia.
Goli alikudumu hata dakika 3.
Hiyo ni kweli. Lakini leo sasa kwa kile kitendo alichokifanya kutoa asali na sisi. Ah, leo ameakanyaga leo, ameingia mtungu wa kibwengo.
Ameyakanyaga.
Ushindani upo kwa sababu hawa nao wametumwa. Hawa wametumwa kuharibu. Sio kama wanakuja kucheza mpira, hawa wametumwa kuja kuharibu.
Wametumwa na akina nani?
Na yale pale nani wapuliza dawa vyumbani.
Akina nani?
Wapuliza dawa vyumbani.
Ndio akina nani sasa?
Au wazee wa uwanja.
Atutajie akina nani?
Si wazee.
Uwanja ni wa KMC bwana.
Ah, kuna wazee wa yaani wazee wa kuongopewa kujenga uwanja.
Unamaanisha Yanga au?
Ah, nimesema vipi? Wazee wa kuongopewa uwanja.
Wakongopewa. Okay, sawa.
Kuongopewa uwanja Jangwani pale.
Kwa hiyo Pamba Jiji leo wametumwa leo.
Ah, sisi tunajua kama ametumwa, lakini sisi tunawaambia kabisa goli tatu zinawahusu. Kuanzia tatu yani kwenda mbele. Na akifungwa goli mbili basi hapo njoo utafuta hapo utaokota. Dakika zingine nitafuta uje uokote. Yaani kwa mfano kama masala nikapigwa goli mbili, wewe njoo uokote. Njoo uokote. Wewe sasa ametumwa. Sasa waliomtuma sasa. Haya, ataona aibu yeye.
Ila uwanjani wamefika.
Akufika amefika na ndo nasema vipi huyo aliyomtuma sasa baadaye ataona aibu. Kwa sababu huyo aliyomtuma anashangaa mtu kala tano, ndio hapo atakapokuwa anaona aibu. Wao wakae tu waongopeane uwanja, sio unatuma tuma watu.
Haya.
Yes, sasa atakachokifanya yeye kutaka yani akae nyuma ili mradi asifungwe. Sasa iko hapo, iko hiyo ndo ngumu. Kwa sababu huwezi kukaa nyuma afu chama asikufungue. Hilo ni kitu hakipo. Yeye anataka kuzuia ili asifungwe. Lakini sisi tunamwambia kufungwa atafungwa, na akifungwa goli mbili wewe tafuta uje uokote. Simba ndio bingwa safari hii. Sisi wenyewe tutajua. Sisi hapa sisi mimi nadhani sijui kama unakumbuka tulikuwa nafasi ya 4. Alafu Yanga akawa ya kwanza, kuna Mtibwa, alafu na kuna timu nyingine hapo sisi tukawa nafasi ya 4. Alafu sisi ndo tukawa mabingwa. Sasa safari hii tuko nafasi ya pili, alafu pointi zenyewe mbili, alafu tushinde kwa mabingwa. Sasa Simba ndio bingwa. Yaani watake wasitake, wafanye wafanyavyo. Sababu sisi tutaka uchaguzi wao ule tuuharibu. Kwa sababu uchaguzi bila kombe utakuwa uchaguzi ovyo. Simba ndio bingwa. Nashauri TAKUKURU kwamba bana katika zile mechi za Yanga wanatakiwa pale ndio wawe makini kweli kweli. Kwa sababu leo kama hivi unaweza kuchukua mafrensa wa Simba na kuwapa hela. Watashindwa vipi kuwapa labda Pamba Jiji hela, kuwapa Mashujaa hela, wanashindwa vipi kama huko wanagawa hela? Kwa hiyo kwa kifupi ile timu ndio bingwa wenyewe wanapata kwa staili hiyo. Ina maana kwa mfano kama mpira huu wa Tanzania ungekuwa unachezeshwa kihalali kabisa. Sasa hizi Simba ndio iko juu kileleni kwa pointi hata 5 6 ndio Simba ingekuwa iko kileleni. Ah, kwa sababu sasa hivi mpaka sasa tulipofikia kwenye usajili pako vizuri. Kwa sababu sasa hivi kashachukua cha Ubwedo. Umeelewa? Sasa cha Ubwedo tayari, kuna Bakari Msimu, umeelewa?
Bado uhakika?
Kuna mchezaji mwingine wa Pamba unani wanamuita yule Fuadi nani? Kuna kiungo hapa yule wa Pamba Kevin Nasholi, umeelewa? Alafu na kuna wachezaji wawili pale Manchester United wanakuja kucheza Simba Sports.
Hapo hapo. Anatoka kwenye ligi kuu au anatoka kwenye academy?
Nasema vipi? Ni wachezaji tena kila mtu anawajua. Ni wachezaji kama jana tena alicheza Brazil pale.
Nani?
Wachezaji wawili na yule mwingine atacheza katika timu nani ya Ureno atakuwepo. Umeelewa? Wachezaji wawili pale Manchester United.
Nani na nani?
Tunafanya wao wanatupa hela na wachezaji wawili, alafu sisi tunapa mchezaji mmoja Mwamba Lusaka. Mmoja Chama tutakuwa naye. Chama anaenda Manchester United.
Anaenda Man U.
Alafu sisi tunamchukua Matheus Cunha na Bruno Fernandes, hao wanakuja Simba Sports. Kwa hiyo Simba Sports ya mwakani tunachokihitaji sasa ni ubingwa wa Afrika. Ndio maana Manchester wamemtaka. Ndio maana Manchester amemtaka na makubaliano tulikubaliana wao kwamba sisi tutachukua wanatugaia hela na wachezaji wawili na wachezaji sisi tuliochagua Matheus Cunha na Bruno Fernandes ndio wana mwakani utaona hapo Simba Sports. Lakini wakinao Matheus Cunha na Bruno Fernandes wakasema bana, mimi siwezi kuja kama hakuna basi zuri, kwa sababu sisi hatuwezi kusafiri kwenye basi la ovyo ovyo. Ndio maana Jeruti akaleta Fasta Iliza. Kwa hiyo hapa Iliza limekuja kwa ajili ya hao wachezaji.
Wachezaji wa Man U.
Lazima apande kwenye Iliza.
Wewe acha bwana, msimu ujao utakuwa balaa.
Anaweza kupanda kwenye hicha.
Wewe Bruno Fernandes Matheus Cunha wapatisha kwenye hicha. Hayo kwenye tata haiwezekaniki.
Haiwezekani.
Kwa hiyo kinachofuata ndio hicho. Bruno Fernandes, Matheus Cunha, umeelewa, Chobwedo, au wote wanapanda Iliza.
Ndani ya Simba Sport Club.
Na Shoni wanapanda wote Iliza. Bakari msimu wote wanapanda Iliza. Yaani simu inayokuja na hatari sana. Sasa pale Simba, unajua Simba sasa pale kuna kocha profesa. Yule mzee yule ni profesa. Kwa hiyo pale wewe hata kama unakuja mchezaji mbovu. Yaani hata mimi na kitambi changu sasa hivi nilivyo hapa. Umeelewa, nikaenda yule kocha nikikutana naye mimi nitacheza mpira. Hivi unavyoniona nikikutana na Profesa Bakari.
Mambo za kutosha uhakika uwanjani. Unakimbiza namba ngapi wewe?
Mimi kama kawaida. Namba 9.
Namba 9 Tunafunga.
ni mwalimu pale. Mimi na wewe acha mimi zangu ilikuwa hatari rafiki yangu.
Soka gani ambaye mwingine ulikuwa unamkubali zaidi kwenye hiyo namba?
Kwa kipindi gani sasa? Kwa kipindi gani?
Hata hiki cha hivi karibuni.
Kwa kipindi cha karibuni sasa hivi afu mimi ni
Maana mwalimu consistency yake takwimu kama zimruhusu.
Hapo sasa hapo sio kuwekea tena na Mayele unajua. Unajua sija kutajia hapo Mayele. Kuna Mayele, kuna Fei Toto. Hao wote unajua Simba Sports hiyo. Ndio maana Simba inakuja hii jamani ina hatari. Sababu Simba inakuja sio nataka kombe la Afrika. Kwa sababu kama unataka kombe la Afrika lazima uchukue wachezaji wa kweli. Ndio maana kuna Bruno Fernandes, Matheus Cunha, kuna Fei Toto, kuna Mayele, kuna Chobwedo. Zote mashine hizo. Kuna Elia Mpanzu, umeelewa? Kuna Libasege. Wewe acha msimu ujao mapema tu. Kama tena msimu ujao ili kombe la ligi kuu. Mpaka mechi 20 tuisha kwa mabingwa.
Manake tayari picha
Mwaka viongozi ndio wametuchaisha wenyewe. Kwa sababu sisi tulikuwa tukia mechi za 20 tutakuwa tuwe bingwa. Lakini viongozi wenyewe walichelewesha. Usajili wa dirisha kubwa, wachezaji tu waliokota okota, lakini tunashukuru dirisha dogo ameleta wachezaji wa kutosha wa kueleweka. Si umeona sasa hivi bwana? Bila refa, bila yule nani yule wanamuita nani yule? Yule linesman alokataa goli. Bila yule pale sasa Simba alikuwa yuko kileleni. Bila ya Lajige kukataa penalti tatu kwa Azam, sasa Simba angekuwa yuko kileleni na pointi kibao. Lakini sisi tunasema hamna shida. Sisi Simba ndio sports, ndio mabingwa na kombe hatuachi hata kombe moja. Makombe yote mali tunachukua NBC na NBC na CRDB yote tunabeba. Na pale katika mechi ambazo kabisa za Simba za kutafuta ushindi, wanajua kabisa Simba anapata ushindi, alikuwa anaekwa yule ili mradi avuruge. Kwa sababu wewe huwezi penalti tatu mechi na Azam unaacha. Acha bwana, yule wametuumiza sana.
Sasa hapo hapo
Yule pamoja na yule Lazimeni kule Zanzibar wametuumiza sana wale wauni wale.
Wewe wito wako nini kwa TFF ama bodi ya ligi hapa nyumbani Tanzania? Kwa swala nzima la marefali.
Kwenye marefali yule TFF washashindwa. Sasa marefali wenyewe tatizo wake wengi yani wana uyanga uyanga ndio tatizo lao hilo. Yaani kwa kifupi yani si waende wakatafute wapi? Sasa hivi inabidi wakatafute tu vijana waende Kongo wapi huko. Wewe labda waje wachezeshe ligi hapa, lakini marefa hapa wengi wanapenda penda Yanga ndio tatizo hilo. Wao ndio wanatuharibia ligi kwa sababu ya kupenda Yanga ni. Sio kwamba wanapewa na Yanga marefa, mapenzi ndio wanasababisha yani kwamba wao wanalazimisha kwamba Yanga awe bingwa. Watakataje mimi napokaa mimi?
Bwana mimi nikushukuru sana.
Kwa sababu nikitaja mimi naona wewe acha nitakutajia siku nyingine.
Hotbiz TV tumekutana na Mama Chobwedo.
Mwanangu.
Wa kumzaa kabisa. Hii ni exclusive watu hatujui.
Ndio hiyo sasa.
Kwani Chobwedo yeye amezaliwa wapi?
Nimemzaa Arusha. Kapenda mwenyewe anaweza akarudi akaja kuchezea Simba, niko kwa mama yake.
Sawa, jina lako kamili unaitwa nani mama?
Naitwa Rehema Kamburuta.
Mkazi wa wapi?
Manzese Midizini. Yaani hii ni timu yangu kama unavyoniona nimekuja nina furaha kibao na nina shangwe kibao na uhakika kwamba leo lazima tumpige mtu.
Hivyo vina kazi gani hapo?
Humu baba ndo kuna magoli yangu. Kwa hiyo humu mimi ni siri yangu, tunguli la magoli.
Humu kuna goli la nani ambalo leo unaweza ukaliona?
Humu kuna goli, yani siwezi nikakutabiria kwa sababu wanangu wote wanajiweza. Kwa hiyo watatu lazima watafunga au mmoja atafunga mawili, mmoja atafunga moja.
Hayo magoli matatu
yangu mimi ninavyoiona. Matumaini yangu mimi na uhakika kwamba mechi zangu zote nitakazocheza nitapata matokeo na mtani wangu lazima atadondosha. Yeah. Zimebaki ziko 5. Tukicheza hii moja zitabaki 4. Yeah. Yaani leo ni mchezo wa kufurahisha. Kwanza kama mimi ni mama na wanangu nimeshawaeleza kwamba ni mchezo ambao kama wa kisasi watacheza kwa kila mtu, yani inaitwa ile kila mtu acheze game zake. Kwa hiyo leo nina uhakika wanangu wanacheza game zao vizuri sana, safi sana. Na ndio maana umeona nimewahi mapema Kuja kuwahi kuangalia wanangu jinsi leo wanavyopambana, na nina uhakika kwamba leo watacheza. Yaani baba, mimi sichaguagi wote wanangu, nawapenda wote, sibagui wala sichagui, nawapenda wote. Ya, nawapenda wote.
Haya, tuko na mama mzazi. Kuna tetesi za usajili kwamba Chobwedo inawezekana akaja Simba Sports Club msimu ujao. Hili unalizungumzaje? Na umeniambia wewe ni mzazi pia wa mwanao Chobwedo. Likoje hili hapa? Labda tupate uhalisia leo na tufahamu ukweli kuhusu hili.
Hili lipo la ukweli, kwa sababu ninavyokuambia hivyo, kwanza naomba uniangalie mgongoni.
Mtazamaji wa HOTBIZ, unamuona mama Chobwedo? Tumeona, bila shaka tumeona.
Ndio hivyo, uamini kwamba na hii jezi ya Simba na imeshaandikwa Mama Chobwedo, uamini kwamba anakuja. Yeah.
Kwa kila kitu kipo tayari.
Anakuja. Anakuja kwa mama yake. Yeah.
Haya, neno la mwisho kwa mashabiki na wanachama pia wa Simba ikiwemo na mwenyewe. Unatamani uambie nini kuhusiana na tukio hili la leo ambalo tunaenda kuliangalia muda sio mrefu hapa KMC?
Mimi nawaambia tu kama anavyojua wanangu wote, wanachama wa Simba, wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba na hasa wanangu, kwa sababu wanangu wa damu hawakosi kuja hapa. Watoto zangu wote wanakuja hapa ndani na tutafurahi kwa shangwe na kwa vigelegele.
Ila hivi vitu ulivyovaa vinawaaminisha wapinzani wako kwamba Simba bana ni Hamna uchawi kweli?
Humu nimekwambia kuna mambo. Humu kuna mambo yangu magoli.
Uchawi hamna?
Hamna uchawi, kuna magoli tu.
Na mwana michezo mwenzangu, umeshuhudia maoni ya wadau na viongozi mbalimbali. Comment yako ni nini kuhusiana na kile kitu ambacho alichokisema hapa mwana michezo mwenzetu? Subscribe channel yetu kisha like, share na comment. Mimi naitwa LOD Icon kwa niaba ya kameramani wangu AR Abduratifu. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Dakika 90 zinapofika mwisho, kelele zinapanda, hisia zinachangamka. Hapa ndipo kila kitu kinaamuliwa. Hii ni full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya HOTBIZ.